Nawashukuru sana Kaikaya wamenialika hapa na nimekuwa nikiwafuatilia Kaikaya kwa muda kidogo na nimeona jinsi ambavyo wamefanya events kadhaa, nimeona jinsi ambavyo events zao zimekuwa na namna ya kusaidia jamii na namna ya kusaidia Watanzania na namna ya kusaidia ulimwengu kwenye kuunganisha watu, kubadilishana ideas na kusonga mbele kama taifa. So ni kitu poa, na mimi mwenyewe nilivyoona hiyo nikasema najua huko kwenye Kaikaya nitakutana na watu ambao wanajua pia vingi kuliko mimi, kwa hiyo na mimi nitachukua madini yao. Na moja kati ya mbinu ambazo ni nzuri kwenye maisha ya kila siku ni kwamba ni lazima utoke, ni lazima ukutane na watu, yani ni lazima usikie watu, utajua vitu vingi sana ukikutana na watu. Lakini ukiwa mtu wa kujifungia na unajifungia milango mingi pia ya kibiashara, kimaendeleo na kifedha pia. Na kama unavyoona hapa kwa mfano kwenye Kaikaya kuna makampuni mangapi, kuna watu wa kampuni mbalimbali wangapi, kuna watu wana makampuni ya vinywaji, kuna watu wana makampuni ya hoteli, kuna watu, kwa hiyo unakutana na watu aina mbalimbali, una gain experience, unabadilishana uzoefu na maisha yanasonga hivyo, unafungua milango kwa vitu vingi zaidi. Naweza nikasema kuna vitu vingi, lakini nadhani ubora wa bidhaa pia ni kitu muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutangaza kitu kwa bei kwa gharama kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana, lakini mwisho wa siku kama product haiko vizuri, unaweza kupata labda negative impact. Lakini kikubwa ni kwamba social media inatembea sana. Kama ambavyo uko hapa Arusha unaweza ukapost kitu kwenye social media, mtu ambaye yuko New York akaona. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaharibia pia watu kwenye kutokuwa na bidhaa nzuri ni kwamba ukipost kwenye social media watu wanakuja ku comments, kuna reviews. Siku hizi kuna options za reviews, mtu ambapo anatoa reviews, anazungumzia biashara yako. So kama product yako pia haiko vizuri, ukipata reviews mbaya inamaanisha watu wakija pale anataka, siku hizi watu wengi sana wanafanya manunuzi kwa kuangalia reviews kwanza. Wewe angalia sasa hivi hata ukiingia kwenye internet, ukiangalia movie, unaangalia rates, unaangalia reviews kwanza, watu wanasemaje kuhusu hiyo movie. Umeona, kabla hujamaliza bando lako, kabla labda pengine hujanunua, umeona eh? Kwa hiyo kama reviews ni mbaya inamaanisha hautonunua. So ni vivyo hivyo kwa biashara nyingine, kwa product nyingine. Kama ukipata reviews mbaya inakuwa ni mbaya pia. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatakiwa tutumie nguvu kubwa sana kwenye kutangaza bidhaa zetu kwenye social media, lakini pia tunatakiwa tutumie nguvu kubwa sana kuhakikisha bidhaa zetu ni bora zaidi. Kingine ni kwamba watu wasiogope kujitangaza kwenye social media. Pengine watu wanajua kwanza kujitangaza lazima uwe na makamera kwanza, lazima ufanye photoshoot za hela nyingi, lazima ufanye nini, lakini unaweza ukawa na simu yako, smartphone yako inaweza kawa ni mtaji wa wewe kuanza. Kwa mfano mimi nilianza kufanya kazi zangu za internet nikiwa natumia simu inaitwa BlackBerry Torch, ambayo nilikuwa napiga nayo picha kwenye events na kuja na post kwenye website, unajua bana, na kwenye Twitter wakati yule, baadaye ikaja Facebook na Facebook, baadaye ikaja Instagram. Kwa hiyo nilianzia na BlackBerry Torch, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni mwingi wa rehema. Leo hii natumia labda Canon, natumia kamera kubwa na nzuri. So kuna step ya kuanzia, na wala watu wasiogope kuingia kwenye social media na kunadi kazi zao.
Naitwa Nakaya Sumari, ni mkurugenzi kwenye kampuni ya Kaikaya Marketing and Events. Kitu tumefanya leo kinaitwa corporate networking, ambacho ni kuleta wadau mbalimbali kwenye industry tofauti tofauti ambao wanafanya biashara moja au nyingine kukutana na kuconnect na kubadilishana mawazo, kubadilishana contact, alafu tunaomba, yani tunatarajia kwamba watafanya biashara baada ya hapo. Sisi tunaweka tu jukwaa la wao kuweza kufanya biashara na kukutana. Hali mimi nilichokiona nikatamani kufanya event kama hii ni kwamba watu wengi wana vitu vizuri lakini hawajui waanzie wapi, especially kwenye mitandao kuuza bidhaa zao, na watu wengi wanatamani connections na hawajui wazipate wapi. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu ambacho kitakuwa jukwaa la watu mbalimbali kukutana, watu kuweza kujadiliana, kusocialize na kunetwork, yani kubadilishana angalau contacts. Kwa hiyo nikasema let's try it, wacha tujaribu, na tumejaribu, naona imekuwa nzuri. Kwa mara ya kwanza nadhani imeenda vizuri sana.
Refrin Alan Kombe. Yeah. Kwa kweli hii masuala ya network hususan kwenye masuala ya media imenipa picha kubwa sana kujua kwamba hizi media tunazozitumia Facebook, Instagram, Twitter na kila kitu ni kifaa ambacho ni kizuri sana kwenye masuala ya Kutangaza biashara zetu. Cha msingi ni kupata zile platform ambazo zinafanyika kwamba kitu kikakaa vizuri. Kama tumeona leo Millard Ayo ameweza kutuelezea baadhi ya vitu mbalimbali katika social media na jinsi ambavyo tunatakiwa tufaidi katika social media zetu. Kwa kweli kwa siku ya leo nimefaidi sana. Zamani ilikuwa ni lazima usafiri ukafanya mikutano nje, lakini kwa kutumia hizi platform za social media imeleta ukaribu sana kwangu. Kwa sasa hivi naweza kufanya kazi na East Africa, international, nchi mbalimbali na hapa Tanzania kiujumla. Hata tumerahisisha sana swala la biashara hii.
Naitwa Edom Minja, natokea kampuni ya Gongali ambao tunajishughulisha na uuzaji wa maji. Uwepo wa hizi platform kwanza kabisa katika ukuzaji wa biashara. Inakuza biashara kwa sababu inaipeleka biashara mbali nje ya ile mipaka yako ambayo umeitumia. Zamani tulikuwa tunaishia kwamba tunatoa vipeperushi, lakini platform hii, uwepo wa vyombo vya habari, uwepo wa social media unatusaidia sisi kwamba watu nje ya territory yetu wanakuwa wanaweza kuelewa huduma zetu. Nje ya hapo wanakuwa wanauelewa zaidi kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo, sisi tunaweza tukawa ni utatuzi kwao.